Misitu namba 14 ya mwaka 2002, sura ya 323 ya Sheria Kuu za Tanzania, kifungu cha 26A mpaka S kinatoa makatazo mbalimbali kwenye misitu ya hifadhi ikiwemo mikoko. Kifungu cha 90 mpaka 97 kinaelekeza adhabu unapokiuka maelekezo ya matumizi ama usafirishaji mazao ya misitu ya hifadhi ikiwemo mikoko. Je, mikoko ni nini?
Mikoko ni aina ya kipekee kabisa ya miti ambayo inatengeneza misitu inayopatikana kando kando mwa bahari na katika maeneo ambayo bahari inakutana na nchi kavu. Na miti hii au misitu hii ni ya kipekee kwa kuwa inapatikana, inakuwa na kustawi katika mazingira ambayo si rafiki sana kwa aina zingine za mimea. Kwa hiyo tunaita kwa kirahisi kabisa kama ni misitu ya baharini kwa kuwa inapata maji ya bahari, lakini pia inapata maji ya nchi kavu yanapochanganyika. Misitu hii inastawi zaidi katika maeneo mbalimbali duniani ambayo yanapatikana katika ukanda wa kitropiki, na katika maeneo mengi inastawi na kukua vizuri zaidi sehemu ambapo kuna maingilio ya mito. Kwa hiyo pale ambapo maji ya bahari na maji ya baridi ya mito yanakutana, misitu hii hustawi na kushamiri kwa kiwango kikubwa. Na hapa kwetu Tanzania maeneo kama hayo yanapatikana katika ukanda wetu wa bahari ya ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi. Na eneo moja kubwa ambalo lina sifa ya kipekee ni eneo la Delta ya Rufiji ambako misitu hii inapatikana kwa kiwango kikubwa hadi karibu 50% ya misitu yote inayopatikana kwa hapa kwetu Tanzania. Misitu hii ni ya kipekee kwa sababu ina faida kadhaa, lakini faida kubwa tatu ni kwamba moja, misitu hii inasaidia kulinda fukwe za bahari na hiyo hivyo kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Lakini misitu hii ni sehemu maalum kabisa na nzuri sana kwa kusaidia mazalia ya samaki na pia samaki kupata sehemu za kujificha na kama sehemu zao za kupata chakula. Lakini pia misitu hii inaweza kuwa na faida kwa jamii zinazozunguka maeneo haya kwa sababu inatoa rasilimali za miti, rasilimali ya nishati ya kuni, sehemu zingine kulingana na taratibu zao zinazohusika, kuni, mkaa na mbao, lakini pia miti ya kujengea. Na kwa hiyo ina faida za upekee ambazo zinahitaji kuwa na kuendelezwa ili iweze kuendelea kutoa hizo faida kwa uendelevu. Pamoja na faida hizo, inakabiliwa na athari mbalimbali. Moja kubwa ni athari zinazotokana na shughuli za kibinadamu. Pale zinapozidi viwango vinavyostahili, basi uharibifu unatokea. Lakini athari nyingine ni ya maumbile ya kiasili, na janga kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi, ambapo ongezeko la kina cha bahari na kubadilika badilika kusikotabirika kwa hali ya hewa na mvua pia inaathiri misitu hii. Hivyo juhudi zinafanyika ili kuilinda na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo kama rasilimali muhimu. Na juhudi hizi zinafanyika kwa mashirikiano baina ya taasisi husika za kiserikali, taasisi za mashirika ya umma, mashirika ya binafsi na hasa taasisi zinazoshughulika na utafiti na elimu ya juu. Na hapa nakusudia kwa mfano hapa kwetu Tanzania taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ndio ambayo ina jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba misitu hii inalindwa. Kwa hiyo inawaleta pamoja wadau mbalimbali ambao ni pamoja na taasisi kama hii ya Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mashirika sio ya kiserikali kwa sasa hivi kama hapa tunavyoona shirika la Wetlands International linajishughulisha kuhakikisha kwamba uhifadhi hapa unakuwa endelevu, lakini vile vile halmashauri ya wilaya ya Kibiti ambayo ni mdau, naye ni mdau mkubwa kwa sababu yeye ndio anaye husika hasa na wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo wote kwa pamoja hawa tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunabuni mbinu mbalimbali, taratibu na kwa kufuata taratibu na miongozo ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanaweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba misitu hii inalindwa na kuendelea kubaki kuwa katika hali nzuri ili iendelee kutoa huduma na faida ambazo nimezieleza hapo awali.
Wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali inajishughulisha kuhakikisha uhifadhi wa mikoko unakuwa endelevu. Wadau hawa ni pamoja na Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo inatekeleza miradi mbalimbali inayohusiana na uhifadhi wa mikoko katika delta ya Mto Rufiji.
Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama vilivyo vitengo vingine, tunajihusisha na ufundishaji, utafiti pamoja na huduma kwa jamii. Katika ufundishaji tunafundisha programu zote kuanzia shahada za awali, za uzamili pamoja na uzamivu. Tukijikita kwenye utafiti, tunafanya tafiti katika nyanja zote za sayansi za bahari ikiwemo fizikia, biolojia, ikolojia pamoja na utunzaji wa rasilimali za bahari. Rasilimali za bahari ziko nyingi. Kuna samaki, kuna mikoko, kuna matumbawe, kuna nyasi bahari pamoja na mwani. Sasa kwa upande wa mikoko tumeweza kushirikiana na nchi 10 zilizomo magharibi mwa ukanda wa bahari ya Hindi na tukaweza kuanzisha secretariat ambayo imepata usajili hapa hapa katika taasisi yetu ya sayansi za bahari, na sisi ndio tunaihosti. Taasisi ya sayansi za bahari hatuishii tu kwenye kufanya tafiti katika mikoko, lakini tunaangalia nyanja zote, matatizo mbalimbali au changamoto ambazo zinaikabili jamii katika kufanya matumizi endelevu ya rasilimali za bahari, ikiwemo kuangalia matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi na namna gani wananchi wanaweza kuishi na hayo mabadiliko, lakini kwa wakati huo huo kuweza kupata chochote kutoka baharini.
Juhudi za kuhifadhi mikoko katika delta ya Mto Rufiji zinafanywa pia na shirika la Wetlands International kupitia ofisi ya programu yake Tanzania.
Wetlands International kwa Tanzania ilianza mwaka 2017 ambapo ilianza na mradi uitwao Mangrove Capital Africa. Mradi wa Mangrove Capital Africa ulifanya kazi nzuri sana. Kwanza kabisa ulianza na kufanya studies mbalimbali ambapo tafiti mbalimbali zilifanyika ambazo kujua hali halisi iliyopo ndani ya Rufiji Delta, ambapo tulihusisha wakati katika mchakato tulihusisha watu mbalimbali, jamii mbalimbali kuhakikisha kwamba ule mpango au management plan ambao kwa ajili ya kusimamia Rufiji Delta uwe ambao unahusisha jamii nzima na ukubali. Lakini vile vile pamoja na kusaidia hiyo vile mradi wa Mangrove Africa ulikuwa unasaidia jamii masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo vijiji kama 6 hivi ndani ya Rufiji Delta viliweza kufaidika na huo mradi. Wakati tunaendelea na mradi wa Mangrove Capital Africa, tulianza kufikiria mbali zaidi. WWF pamoja na Wetlands International tukaweza kutengeneza mradi mwingine unaitwa BAF, yani Blue Action Plan Project, ambapo WWF walikuwa wanahusika masuala ya samaki zaidi au mifumo mingine, lakini Wetlands International wanahusika na masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi ambao unashirikisha hizo taasisi mbili na ambao bado mpaka sasa hivi unaendelea.
Suala la uhifadhi wa misitu ya mikoko kwa upande wa serikali linahusisha hasa Wakala wa Huduma za Misitu, yaani TFS, ambao wana jukumu kubwa katika kuhakikisha uhifadhi wa misitu ya mikoko unakuwa endelevu kutoka kizazi hadi kizazi. Hili linathibitishwa na historia nzuri ya Delta ya Rufiji pamoja na juhudi za uhifadhi wa mikoko zilizofanyika tangu enzi hizo.
Misitu ya hifadhi ya mikoko ni moja kati ya hifadhi za misitu zilizoko Tanzania bara ambazo zinapatikana katika mwambao wa Tanzania bara. Misitu hiyo imeenea katika mikoa yote mitano iliyoko katika mwambao wa Tanzania bara, na kabla ya uhuru ilikuwa imeenea katika wilaya 10 ambazo yote kwa ujumla wake ilitangazwa rasmi kwenye tangazo la serikali mwaka 1928, isipokuwa hifadhi za mikoko za wilaya ya Mafia, Kilwa, Lindi na Mtwara ambayo ilitangazwa rasmi kama hifadhi za serikali kuu mwaka 1930. Mnamo mwaka 1989 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilibadilisha mfumo wa usimamizi wa hifadhi za mikoko katika mtindo wa mradi wa usimamizi wa mikoko au kwa Kiingereza Mangrove Management Project, ambayo iliainisha wilaya 10 zilizoko katika mwambao wa Tanzania bara kama maeneo rasmi ya kiutawala ya usimamizi wa mikoko.
Katika maeneo ya wilaya zote hizo 10, wilaya ya Kibiti ambayo wakati huo mwaka 90 ilikuwa inaitwa wilaya ya Rufiji na sasa ni Kibiti, yenyewe ilikuwa inajulikana kama block namba 7 ambayo kwa sasa ni wilaya ya Kibiti. Wilaya ya Kibiti ndiyo yenye eneo kubwa la hifadhi ya mikoko ambalo linapata hekta 53,255. Eneo hilo la hifadhi ya mikoko iliyoko wilaya ya Kibiti ambalo inajulikana kama hifadhi ya mikoko ya delta ya mto Rufiji limegawanywa katika kanda tatu za kiusimamizi. Kanda ya kaskazini inaitwa delta ya kaskazini, kanda ya kati katika hifadhi hiyo inaitwa delta ya kati, na kanda ya kusini katika delta hiyo kubwa kuliko yote Tanzania inaitwa delta ya kusini. Moja kati ya viashiria vya namna serikali imekuwa ikichukua hatua madhubuti za kusimamia hifadhi za misitu ya mikoko Tanzania ni kiashiria cha uwepo wa ofisi ambayo inaonekana hapa, ofisi ya usimamizi wa mikoko ya eneo hilo la delta ya mto Rufiji, ambacho ndicho kilikuwa kituo kikubwa kabisa cha taifa cha usimamizi wa mikoko. Pamoja na nacho katika wilaya zote kwa sasa baada ya uhuru, wilaya zote 14 kuna maafisa wa usimamizi wa hifadhi ya mikoko kwenye wilaya zote hizo 14. Hii ni delta ya mto Rufiji ndiyo ambayo kubwa kuliko yote na ina mfumo thabiti wa usimamizi wa hifadhi hiyo ya mikoko ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba ile tija inayokusudiwa kupatikana kupitia uhifadhi mzuri wa hifadhi hiyo inapatikana.
Unapozungumzia uhifadhi wa misitu ya mikoko na delta kwa ujumla, huwezi kutozungumzia wananchi wanaoishi ndani ya delta.
Hili la delta la Rufiji kuna jumla ya vijiji 21 ambapo viko vinazunguka na vingine viko ndani ya delta na jumla ya vitongoji 43. Pamoja na ndani yake tuna mito jumla ya ambayo inaingiza maji katika delta hii, iko mito 10 ambayo ikiwa ikiingiza maji katika misimu tofauti tofauti kutoka katika maeneo mbalimbali. TFS kama TFS tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali katika kuhifadhi maeneo haya, ambapo miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na watu wa Wetland International, wa NORAD, lakini pamoja na taasisi mbalimbali za kitafiti. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau kama wananchi katika kuhifadhi maeneo haya. Kama serikali tunazidi kuhimiza ushiriki wa jamii, lakini pia na mamlaka zingine katika kusaidiana katika kulinda na kuhifadhi misitu hii, kwa maana ni rasilimali pekee ambayo imebaki katika ukanda huu wa pwani yenye hekta 53,000 ambayo ni zaidi ya asilimia 50 ya mikoko katika ukanda huu wa pwani.
Ili wakazi wa delta waweze kuishi ni lazima watumie rasilimali za kimaisha zinazowazunguka, na moja ya rasilimali hizo ni mikoko. Lakini shughuli mbalimbali za kimaisha zinazofanywa zinategemea mikoko kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikitafsiriwa kama shughuli haribifu zinazochangia uharibifu mkubwa wa mikoko katika delta ya Rufiji. Lakini pia kwa upande mwingine, wananchi wamekuwa na mtazamo hasi juu ya sheria na miongozo mbalimbali inayowekwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti rasilimali za mikoko. Kwa mujibu wa kiutafiti, kuna shughuli kuu tatu ambazo ni shughuli mama za kiuchumi zinazofanywa na watu wa delta. Ya kwanza ni kilimo cha mpunga, ya pili ni uvuvi, ya tatu ni uvunaji wa mikoko. Ukiongelea kilimo cha mpunga ni shughuli mama sana inayofanywa na takriban asilimia 95 ya wakazi wa delta, na wanafanya hii katika mfumo wa kifamilia katika maeneo ya makapa au ya mikoko, na wanafanya hii kwa kuanzisha mashamba mapya ambayo yanawasaidia wao kuongeza kipato kinachotokana na kilimo hiko cha mpunga. Ukiongelea uvuvi ni shughuli pia inafanya sana na wanaume, lakini wanawake pia wanafanya kwa nafasi ndogo, hasa hasa katika uvuvi mdogo mdogo wa udufi, ambapo pia uvuvi kwa ujumla unakumbana na changamoto mbalimbali kwa sababu awali ya yote wanatumia zana hafifu sana ambazo zinawapelekea wao kupata mavuvi madogo, lakini pia kipato kinakuwa kidogo. Ukiongelea uvunaji wa mikoko unafanywa sana na watu wote katika delta hii ya Rufiji, na inafanywa sana katika mfumo wa kibiashara ambapo wanavuna mikoko hiyo kwa ajili ya biashara kupeleka katika visiwa hasa hasa vya Unguja na Pemba.
Ukiangalia athari ambazo zinapatikana kutokana na shughuli hizi, hasa hasa uvunaji wa mikoko, lakini pia na kilimo cha mpunga, ni athari kubwa sana ukilinganisha na kipato ambacho watu wanakipata kutokana na shughuli hizo. Hivyo ni vyema wananchi wa Delta kuwezeshwa kwa shughuli zingine mbadala au shughuli zingine ambazo ni rafiki, haziharibu mikoko, ili kupunguza utegemezi katika rasilimali hizi za mikoko.
Ufanyaji doria za mara kwa mara ni njia mojawapo inayotumiwa na TFS kukabiliana na uvunaji haramu wa rasilimali za misitu ya mikoko katika delta ya Rufiji. Ufinyu wa bajeti, uhaba wa vitendea kazi na changamoto za kijiografia za delta umekuwa ukidhorotesha shughuli za doria ya mara kwa mara, hivyo kusababisha kuendelea kwa shughuli haramu za uvunaji wa miti ya mikoko. Hata hivyo, kuna fursa kwa TFS ya kuweza kushirikiana na taasisi na mashirika kitafiti na uhifadhi ambayo yana vifaa vyenye teknolojia ya kisasa kama vile matumizi ya drone ili kurahisisha shughuli za doria. Hapa matumizi ya drone yanadhihirisha kuwa shughuli ya doria inaweza kurahisishwa na kuwa yenye mafanikio kwa kiwango kikubwa, ambapo wakati wa shughuli za kitafiti zikiendelea iliwezesha kuonekana na kukamatwa kwa jahazi lililokuwa likisafirisha shehena ya mbao za mikoko zilizovunwa kwa njia ya haramu. Ingawa wavunaji hao haramu walifanikiwa kutokomea misituni, manahodha wa TFS walifanikiwa kulikokota jahazi na shehena yake mpaka ofisi za TFS Nyamisati kwa ajili ya taratibu za kisheria kuchukua mkondo wake. Mbali na baadhi ya wakazi wa delta kuonekana wakijihusisha na uharibifu wa misitu ya mikoko, lakini pia wapo wananchi wanaoungana na serikali katika kuhakikisha wanapanda mikoko ili kurejesha uoto wa asili pale palipo na uharibifu.
Tuna changamoto kubwa ya kuweza kubalance kati ya mahitaji ya wananchi lakini pia kuangalia hifadhi ya misitu. Kwa muda mrefu tumekuwa na zoezi la kujaribu kurejesha mikoko katika eneo hili, ambapo kama tulivyotembelea kule field tumeona kuna baadhi ya maeneo tumejaribu kupanda misitu ya mikoko kule inaanza kuota na kuenea.
Tumehamasika kufanya tendo hili la kupanda mikoko. Tupo kikundi, sio mimi peke yangu, bali tupo kikundi. Kikundi chetu kinaitwa ni Upendo Group. Tumefanya hivi sababu hata baada ya kuona uoto wa asili ya kisiwa chetu bado unapotea, mikoko inaondoka na kisiwa kinaondoka, kinapatikana baada ya kuleta fukwe. Inapoleta fukwe ndio maana kisiwa kinaondoka. Kwa hiyo sisi kwa jumla baada ya kupata masuala ya vikundi, tukaunda kikundi ili tukahamasika kuja kupanda hii mikoko kama ni kikundi, ili kuweka sawa uoto wetu wa kisiwa chetu cha Pombwe Kubwa.
Ili kilichokuwa kimeweza kutusukuma upandaji wa mikoko, maana kutokana hapa hususan wana kijiji au wakazi wa kijiji cha Pombwe, mara nyingi sana tunategemea hususan shughuli zetu za kujipatia kipato zinatokana na uvuvi wa bahari. Kwa hiyo ili kuonekana na kuona kwamba changamoto imejitokeza kwamba kuona rasilimali zile za bahari katika kujipatia riziki zinapotea, ndipo pale tukaweza kukaa na kuweza kujisukuma ili upandaji wa mikoko ili tuweze kurudisha zile nyumba za uzaliaji wa samaki ili tuweze kupata kujipatia riziki kwa wingi, kwa vile wanakijiji wa asilimia wengi sana tunategemea hususani riziki zetu zinapatikana kupitia kwenye uvuvi wa bahari.
Tukiachana na uharibifu kupitia ukataji miti kwa ajili ya boriti na mbao, kuna changamoto nyingine za kufyeka misitu ya mikoko kwa ajili ya shughuli za kilimo, hususan kilimo cha mpunga ndani ya delta.
Lakini bado tuna changamoto, na changamoto kubwa ambayo inatukabili katika eneo hili ni kilimo vamizi cha mpunga.
Athari hizi haziishii kwa kuona tu huyu mkulima yeye analima kilimo chake cha mpunga na kuvuna, lakini anawaathiri watu wengine ambao wanategemea rasilimali hiyo nyingine huko ya uvuvi.
Najishughulisha na shughuli za uvuvi kipindi kirefu tu, lakini kipindi cha nyuma kupitia uzoefu unaonyesha kwamba mavuvi kadiri kile unacholenga kuvua ilikuwa unakipata kiurahisi na kwa wingi, lakini katika miaka hii 10, 15 iliyopita au tulionayo, ina maana kwamba kadiri unavyokwenda mbele, basi kila aina unaolenga kuvua, basi maana yake inakuwa uvuvi unakuwa mdogo sana, hasa kamba miti.
Sisi zamani ilikuwa uchumi mwepesi sana kupata hali unayoitaka. Unasikia bwana? Na uchumi wa leo una uzito kidogo, kwa sababu hata kiuchumi wenyewe leo tunavyokusudia yale hao samaki. Samaki zamani humu ilikuwa natembezwa ovyo. Hii jaja samaki, Maziwa saizi mabeli kwa mabeli yanatembezwa ovyo, lakini leo hata sisi tuliokaa kutoka zamani mpaka leo tunaona ajabu kwamba kitu hiki kimekufa kwa sababu gani? Tunajiuliza sisi wakubwa, kama hivi unakaa peke yako, kwa nini inakuwa hivi?
Changamoto hii inahitaji ushirikishwaji wa wadau wengi ikiwemo wakulima wenyewe.
Kwa delta hii yetu ya Rufiji au ya wilaya ya Kibiti, kilimo kwetu ni baba mama toka asili. Lakini nilichokiona sasa hivi kuna mabadiliko yameingia, na haya mabadiliko hatukuanza sisi wenyewe. Tulipoweka mazoea na watu kufanya kama tuna urafiki ama udugu, ndipo walipokuja kutuharibia.
Mimi nimetoka 77 nalima mpaka leo, shamba yenyewe eka moja na wanangu na watoto wane, lakini ukienda Mbuki kuna eka 7 za nani, za mtu aruaruke.
Najishughulisha na kulima mabondeni humo, lakini katika kulima mabondeni, yani likija ilo mvua mkubwa, basi inaharibu hata mizao yenyewe nolima. Nalima mpunga, lakini ikija mvua kubwa mpaka humo mashambani yenyewe bamvua linaharibu.
Vilevile kumekuwa na changamoto nyingine inayowakuta wakazi wa Delta ambayo ni uvamizi wa kundi la wafugaji wakiwa na idadi kubwa ya mifugo.
Kwa watu wamekuja huku kututesa sisi, wanatesa delta kwa sababu hata vyanzo vya maji akikanyaga, maana wanapokanyaga ng'ombe 200, 300 mpaka 1000, chanzo cha maji hicho lazima kitakuwa kimekufa.
Juzi tumesikia wewe amekuja makundi saba, makundi saba ya ng'ombe kuja kushika maanake sasa hivi mpunga uliobakia huu sasa kija wao sasa wanakula. Serikali tuwahi.
Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake za mwaka 2005, hasa sehemu ya 5 ya sheria inazungumzia maeneo lindwa. Maeneo lindwa ni pamoja na Rufiji Delta ambayo inapatikana wilaya ya Kibiti. Katika delta hii tumekuwa na changamoto mbalimbali za uingiaji wa mifugo, hasa kipindi kile cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Kipindi hiki huwa ni cha kiangazi. Rasilimali ya maji katika ukanda huu wa pwani inapatikana mto Rufiji ambao haukauki, maeneo mengine yote yanakuwa yamekauka. Mifugo hii imekuwa ikiharibu kingo za mto, hasa katika maeneo ambayo wamekuwa wakipitisha mifugo yao na kusababisha mmomonyoko wa udongo. Lakini pia mifugo hii imekuwa ikiharibu mikoko michanga ambayo inaanza kukua. Inapokanyaga kanyagwa, mkoko ule unaathirika katika ukuaji wake. Lakini pia tunashukuru serikali ya wilaya hii kupitia kamati ya ulinzi na usalama, kipindi cha kiangazi huwa inafanya doria za mara kwa mara kuhakikisha mifugo inatoka katika eneo hili la delta ya mto Rufiji.
Watafiti wamefuatilia kwa ukaribu na kujua vyanzo mbalimbali vinavyosababisha uharibifu wa mikoko ya Delta. Hii inajibu swali la je, nini kifanyike ili kulinda na kutunza mikoko ya Delta ya Rufiji?
Zaidi ya kilimo cha mpunga, uvuvi na ukataji wa mikoko kwa kutengeneza mbao labda au boriti hizi za fito za kujengea, wananchi wa delta ya Rufiji wanajihusisha pia na shughuli mbalimbali katika kujikwamua maisha yao. Shughuli hizo ni pamoja na utengenezaji wa chumvi, ufugaji wa wanyama, ufugaji wa nyuki na shughuli nyingine ndogo ndogo ambazo kwa njia moja ama nyingine zinawasaidia katika kukidhi maisha yao. Lakini imeonekana shughuli hizi huwa wanazifanya katika hali ya uduni kiasi kwamba tija yake inakuwa haionekani. Hiyo ambayo imepelekea wengi wao wanarudia kwenye shughuli zile zile ambazo nyingi zao sio nzuri katika afya ya mikoko. Kwa hiyo serikali na wadau wengine wangeweza kujikita katika kuhamasisha jamii. Kuhamasisha huku ni pamoja na kutoa elimu zaidi na kusaidia shughuli hizi ambazo tunaona tunaweza tukaziita ni mbadala, kufanya ile mikoko iweze kushamiri zaidi na kuondoa ile hali ya uharibifu.
Serikali ya wilaya kupitia mkuu wa wilaya ya Kibiti pia wako bega kwa bega katika kuhakikisha uhifadhi wa misitu ya mikoko na delta ya Rufiji unafanyika kwa kiwango kinachohitajika.
Niwaambie tu kwamba wilaya ya Kibiti ina ile eneo la Delta ni eneo kubwa na zuri katika museum ya taifa. Kutokana na ongezeko la watu, mikoko ile imepungua katika eneo la Delta. Sasa wilaya sisi kama wilaya ya Kibiti tumejiwekea mikakati kuiendeleza ile mikoko. Kwanza kuna wadau wanashiriki kupanda ile mikoko. Tuna lengo letu la kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka, na mwaka huu tumeshaanza kupanda tayari. Mikoko iliyopandwa mpaka sasa ni miti 80,435 mikoko ambayo imepandwa katika eneo la Delta. Na mikakati mingine ambayo tumeichukua sasa kuhifadhi ile mikoko isiendelee kuvunwa zaidi ni kutumia zile serikali za vijiji, yani kamati za mazingira za kijiji. Kupanda ni kwingine, kutunza ni kwingine. Sasa tumehakikisha kwamba wenye viti wa vijiji watakuwa responsible kuhakikisha kwamba uvunaji wa vijiji vile haupo tena.
Kwa upande wa wakala wa huduma misitu, yani TFS, wao pia wana njia zao wanazotumia ili kuilinda na kuitunza mikoko ya delta ya Rufiji.
Katika jitihada ambazo tunazifanya kama serikali, sisi Wakala wa Huduma za Misitu tumepewa dhamana ya kusimamia mikoko hapa nchini kwa kuwa mikoko yote imewekwa chini ya usimamizi wa serikali kuu. Sasa katika Tanzania tumekuwa na ushirikishwaji mzuri sana wa wananchi katika kuhifadhi mikoko, ukizingatia kwamba sera yetu ya misitu ya mwaka 98 imetoa mwelekeo mahususi wa ushirikishwaji wananchi katika uhifadhi wa rasilimali za misitu. Sasa tunachukua hatua mbalimbali kama serikali katika kuhakikisha kwamba mikoko hii inaendelea kuwa salama na kuendelea kutoa huduma zake za kiekolojia. Moja ni ushirikishaji wa wananchi, lakini maeneo yaliyoharibika ya mikoko tunachukua hatua za kufanya urejeshaji wa mikoko hiyo kwa maana ya aidha kupanda au kuzuia zaidi uharibifu katika maeneo hayo, na hivyo kuwezesha mikoko kurejea hali yake bila kuingiliwa. Na katika kufanya hivi tunatumia pia fursa ambazo zinajitokeza sasa hivi za kiuchumi duniani katika mwenendo mzima wa kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha kwamba mikoko hii nayo tunaitengenezea miundombinu ya kuwezesha kufanyika kwa biashara ya kaboni. Misitu ya mikoko imekuwa ni mahususi sana kulingana na uwezo wake mkubwa wa kuchukua hewa ukaa na kutengeneza chakula chake, na hivyo kuwa ni sehemu nzuri sana kama ya carbon sink. Na kwa kufanya hivyo sasa mikoko imetumika sana duniani kote ikilenga katika kupata fedha, ikiwa ni kufanya biashara ya kaboni kwa maana ya kutengeneza uchumi mzima wa bluu ambao utasaidia sasa katika kuimarisha usimamizi wa mikoko hiyo. Mkakati wetu pia kama serikali kwa siku za usoni ni kuendelea kushirikiana na wadau wetu wa ndani na nje. Tunazo NGOs na CSOs ambazo tumeshirikiana nazo kwa kiasi kikubwa, lakini taasisi za utafiti na mafunzo ya juu hasa vyuo vikuu, na unaweza ukataja vyuo vikuu vichache nchini ambavyo tumeendelea kushirikiana navyo, kama kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na taasisi nyingine za kitafiti ambazo tumeendelea kushirikiana nazo kama Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI. Wote hawa tumeshirikiana nao kwa karibu sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama serikali kuendelea kuhakikisha kwamba maeneo haya yanahifadhiwa, na tutaendelea kuchukua hatua kwa wale ambao wanaweza kuhatarisha ustawi wa mikoko hii kwa kutekeleza wajibu wetu wa kisheria kama ambavyo imetajwa katika sheria ya misitu sura ya 323 pamoja na sheria nyingine za nchi zinazolinda mifumo ya ekolojia hii, hususan sheria ya mazingira na sheria nyingine.
Endapo jitihada za uhifadhi zitaendelea kufanyika kwa kiwango kinachotegemewa, basi kuna faida nyingi ambazo jamii zinaweza kunufaika.
Katika kuendeleza juhudi hizi za kuhifadhi misitu hii ya mikoko katika delta hii ya Rufiji, wadau mbalimbali wanakuja pamoja kama tulivyosema hapo awali. Na mdau mkubwa namba moja ni taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambao ndio anapaswa kuwa kiongozi katika kuhifadhi, na wengine wanajumuika naye kwa sababu yeye ndio msimamizi mkuu wa rasilimali hizi. Juhudi namba moja ambayo tunashughulika nayo sasa ni kuwaleta jamii, wananchi ambao wanategemea rasilimali hizi moja kwa moja katika utaratibu ambao umeainishwa Sheria na miongozo ya hifadhi ya misitu hapa Tanzania. Na utaratibu huu kwa misitu ambayo ni ya hifadhi ya taifa kama mikoko unajulikana kama Joint Forest Management, ambao unaratibiwa na kisha kutengeneza kitu kwa kitaalamu tunaita Joint Forest Management Agreement, yaani makubaliano baina ya taasisi ya kiserikali inayohusika na wananchi au jamii na wadau wengine ambao wanasaidia katika hifadhi. Kisha kuna juhudi nyingine ambayo tunafanya kushirikiana na wananchi ili kutengeneza maeneo ya uhifadhi ya mfano. Na hapa tunafanya juhudi za kufanya urejeshaji na upandaji wa mikoko katika maeneo ambayo yameharibika kwa kuwashirikisha kamati za mazingira za vijiji. Na hapa tunafanya majaribio na kamati tatu za vijiji vya Kiomboni, Fisini na Mchinga, ambayo baadaye itatumika kama madarasa au mifano ya kuigwa na maeneo mengine.
Mikoko sio miti pekee, mikoko mazalia ya samaki, kiboko ya hewa chafu, mikoko kiboko ya mmomonyoko wa fukwe, fagio la takataka ngumu na kemikali, jumba kubwa la utalii, ekolojia, mikoko shamba la nyuki. Yeah. Tusiharibu rasilimali ya taifa letu. Oh. Na, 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 na.
Za Delta Rufiji ni urithi wa Tanzania, nyumba kubwa ya mikoko Tanzania, inastahili kutunzwa, kulindwa pia kwa faida maisha wa Tanzania.
Kikale mchungu msindaji,